Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya ng'ombe. Kuacha kulazimisha kitu. Mtu kukushtua kwa mwonekano wake. Kusitisha majibizano ya watu. Kuongelewa na watu kwa jinsi unavyoishi. Kupata sababu ya kuomba ruhusa sehemu. Kujikwaa kila utembeapo. Kuacha mtu akilalamika kwa ajili yako. Kauli tata ya mtu itakuumiza au kukufanya uifikirie. Kuridhika na majibu mazuri utakayopatiwa. Nyota ya mbuzi. Utamjua adui yako mwenye kukunenea mabaya. Utashangazwa na kitu. Kufika sehemu kwa maelekezo. Kujua tatizo la mtu linalomsumbua mara kwa mara. Kupata usingizi wa ghafla sehemu utakapokuwa umeketi. Kufananishwa na mtu kwa mwonekano au matendo yako. Nyota ya mashuke. Kuhisi mtu anakukwepa. Kuhitaji kutengenezewa kitu kilichoharibika. Maneno ya mtu kutoyaelewa kwa kuwa si muwazi wa mambo kuelezea. Kuhisi kiu wakati wa asubuhi sana au uamkapo. Kuongea na mtu aweze kukusaidia jambo lako. Kuona mtu akijitoa kwako kwa kukuoneshea ushirikiano uliokuwa mwema. Nyota ya mizani. Kuwazia jambo lililotoka kufanyika. Makubaliano yako na mtu kuwa sawa. Kuwahisi watu wana mahusiano. Kufanya jambo la kushtukiza. Kumshutumu mtu au kumlalamikia. Nyota ya mapacha. Kuulizia jambo kabla haujalifanya. Kupata mteja kumuuzia kitu chako. Kufuatilia taratibu za kisheria. Kuungana na mtu kwa kupambania jambo. Kuuhisi ukweli wa kitu kinachoelezewa. Nyota ya ndoo. Kujihadhari na mtu. Kuongea sana tofauti na kawaida yako. Kumpa mtu taarifa itakayomfurahisha. Kusifiwa. Utaondokana na unyonge utakaokuwa nao. Kuweka nia safi moyoni kwa jambo unalolitamani. Nyota ya Simba. Utakuwa mwenye kushukuru kwa vitu vinavyofanyika vizuri. Haki kupatikana kwako. Kuhisi mtu ana tamaa. Kumwelezea mtu ukweli utakaomfanya awe huru. Kutamani kitu ila utashindwa kusema kwa mtu. Kuelezewa vitu kwa undani. Nyota ya mshale. Utakuwa karibu sana na familia yako. Kuzungumzia jambo lenye faida kwa wengi. Kutaja matamanio yako kila wakati. Kukabidhiwa kitu cha kukihifadhi. Kuacha kumwongelea mtu. Nyota ya punda. Kuiona furaha ya mtu baada ya kukuona. Kusisitizwa sana jambo. Kuhitaji maelewano mazuri na mtu. Kuficha aibu yako. Kumtamkia mtu maneno mazuri. Kuondoa kinyongo moyoni mwako. Nyota ya samaki. Kufikiria kuachana na mtu. Kufurahia uzao wako. Kusaidika na kitu ambacho hukutarajia. Utatumiwa ujumbe utakao kufunza. Kuhisi mtu anafanya maendeleo bila kukushirikisha, ikiwa mna umoja wa mambo mengi. Kusumbuliwa na vidonda vya tumbo. Nyota ya kaa. Kuwashangaza watu kwa kitu utakachoelezea. Utakuwa na mazungumzo yenye utulivu na mtu. Kutuma ujumbe kwa watu wengi. Kuwa mwenye tahadhari na mtu. Kuvutiwa na kitu kizuri. Mtu kuhofia kukuambia jambo. Kukumbuka kitu ulichodhulumiwa. Nyota ya nge. Kuumwa kichwa sana. Kutotaka kuharakishwa au kukatishwa unapoongea. Kutamani kufanya mazoezi ya kunyoosha viungo vya mwili. Kufanya maamuzi ya kumdhibiti mtu. Utabiri huu ni kutoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata WhatsApp kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.